Mtetemeko huo wa ardhi wenye uzito wa 5.7 katika vipimo vya Richter ulitokea katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa Tanzania na kusababisha vifo na uharibifu wa mali ya mamilioni ya fedha. Rais Uhuru Kenyatta aliyezungumza na mwenzake wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa njia ya simu alituma risala za rambirambi kwa jamaa waliopoteza wapendwa wao na kuahidi kuwa serikali ya Kenya itatuma msaada wa mabati, blanketi na godoro itakayosafirishwa na wanajeshi wa KDF hapo kesho ili kuwasaidia waathiriwa. Rubani mmoja na mwanafunzi wake walijeruhiwa mapema leo baada ya ndege yao kuanguka katika eneo la Kibiku karibu na milima ya Ngong, kaunti ya Kajiado. Rubani huyo Tony Karanja na mwanafunzi wake Ian Lemayan waliondolewa katika eneo la ajali na ndege ya shirika la Amref baada ya ndege yao kuanguka na kubingiria katika shamba la mahindi.
Onyesha flashlight.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli ametangaza kuwa wanachama wa muungano huo wataongeza matoleo yao kwa chama hicho kutoka 100 kila mwezi hadi 150 kila mwezi.
Hatuajiri watu vibarua, huwa tunaajiri watu kwa kazi ya permanent, na hivyo inatulazimu tuwalipe kiwango cha mshahara ambao unahitajika walipwe.
Wafuasi wa gavana wa Siaya Cornel Rasanga jana walimvamia mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo pamoja na mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo kutokana na mzozo wa ardhi ambapo mashamba ya Dominion yalipo. Wabunge hao wamelaumu gavana Rasanga kwa kunufaika baada ya kuipa kampuni moja kibali cha kutumia ekari kadhaa katika kipande cha ardhi katika eneo chepechepe la Yala. Aliyekuwa Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo amesema kuwa ananuia kujitosa katika siasa za mwaka 2017, akisema kuwa atawania kiti cha ugavana au useneta katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
I personally have more experience in politics and also in terms of knowing all the tactical way of doing politics in Kenya.
Kimaiyo alifutwa kazi mwaka 2014 pamoja na waziri wa mambo ya ndani Joseph Ole Lenku ambaye pia anawania wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Kajiado. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.